Nataka kuzungumza somo endelevu, lakini kwa kichwa kinachosema fikiri nje ya boksi. Kwa nikishasema hivyo tu unakuwa unajua tayari kumbe kuna ndani ya boksi na nje ya boksi. Nataka tufikiri nje ya boksi. Ulimwengu umekwenda mbele sana kuliko sisi tulivyo. Na muda ni ule ulionao, uliopewa kuutumia muda. Lakini wakati ni timeline, unadumu kwenda. Wakati haumsubiri mtu. Haya maneno muyatunze sana, keti, muyatunze sana. Muyatunze, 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 muyatunze. Ni hazina. Inawezekana ukaona kama yanachelewa kukusaidia, lakini yatawasaidia wajukuu wako, vitukuu, vilembwe, watoto wako, hata na wewe kabla hujamaliza muda, kama unaamini kuonja raha, utaonja raha. You are not born to suffer. Come on now. Hamjanisikia? Haujazaliwa ili upate mateso na suluba za dunia hii. Umezaliwa ili ule raha hapa duniani. Nahitaji kuwa na lugha fulani za kuongea mnielewe. Kama utapata shida endelevu, lazima kuna kitu kina miss mahali fulani. Na ndio maana nabii wa Bwana anakuwepo ili upate raha. Shida zipo, lakini ni kwa muda mfupi. No situation is permanent. Hakuna shida fulani au hali fulani ngumu ambayo ni ya milele, lakini raha ipo ya milele. It's only by choice. It's when you choose. Ni pale unapochagua wewe, nataka kuishi namna hii, itakuwa kwako. Huwezi kuokoa muda uliopotea. Na kuna msemo unasema, time is money, but money is not time. Huwezi kutoa fedha urudishiwe muda uliopotea. Nani anaweza? Japo ulikuwepo mwenyewe Jumamosi iliyopita, si uliishi? Si ilipita? Huwezi kulipwa fedha uombe irudishwe. Hata kama ulishinda umelala siku nzima, hujafanya jambo, hata kama ulishinda unalia siku, that's gone with the wind. Haiwezi kurudi tena. So, hebu ngoja niangalie kila mmoja. Wakati umekaa nyumbani unajisikitikia kwa masaa mawili, yale masaa mawili ni pesa.
Tuko pamoja? Kule tuko pamoja. Ukaongeza kulia masaa 4, mtu anakukuta unalia 4 hours, ni pesa zimeenda, hujazipokea. Kama kweli ule msemo unaosema ya kuwa time, na mimi nimeusikia tangu nimezaliwa mpaka hivi, inawezekana kuna ukweli kwenye huo msemo. Inawezekana kuna ukweli. Naomba kila mmoja fikiri kidogo, umepoteza pesa ngapi? Kila mmoja fikiri kidogo. Fikiri kidogo, kila mmoja umepoteza pesa kiasi gani kwa muda ambao uliisha tu namna namna. Basi fikiri kidogo. Ni wakati wa kubadilika. Ni wakati wa kubadilisha mtazamo. Twende kwa wakati. Twende na wakati. Wangapi hapa hawana kazi? Timeline, wakati haumsubiri, hauna ubia nao. Ulipoamka mshale ulikuwa unaenda. Aliyekufa aliacha mshale una. Aliyezaliwa saa hiyo akaanza na mshale unaenda. Utakapofika saa unalala, mshale unafanyaje? Hauna ubia na mtu. Mwenye ubia na time ni mmoja tu, Mungu. Alianzisha muda, alisema anza, muda ukaanza, tick tock, tick tock. Na yeye akisema muda usimame, simama. So nyinyi mmesimama, huna kazi. Wangapi hapa wana simu kati yenu mliosimama? Vizuri, naomba mfike hapa mbele wote ili niwatamkie vizuri. Kwa kweli ni watu wengi. Nataka kuangalia kutoka huku. Teremsha kwanza mkono. Nauliza tena, wangapi wana simu? Una simu wewe uliokufika hapa mbele, nyosha mkono juu basi. Mbona mko? Teremsha. Ni watu wengi. Wangapi wana simu za kupangusa? Hizi za kupangusa, si mnajua maana yake? Nyosha juu sana. Ni wengi. Sasa nataka kuwauliza, mnakwama wapi? Wangapi kati yenu wanahitaji mtaji? Wangapi wana hamu ya kupata mtaji wa milioni 10? Mimi nimeuliza swali, sio kwamba nakupa mtaji. Si nimeuliza swali jamani. Kila swali linastahili nini? Jibu. Sawa, asante sana. Ukipata mtaji utafanyia nini? Nataka niwaulize swali moja tu, simu mnazitumia kwa kazi gani? Kwa nini? Basi nyanyua mikono niwatamkie kwanza, afu mrudi. Kwanza, kuanzia leo nawatamkia ninyi wote mlio mbele, mlango wa kazi ufunguke kutokana na maneno nitakayofundisha. Elimu hii iingie ndani yenu, kila mmoja, na mlango wa kazi ufunguke. Imekuwa kwako. Rudi kwenye kiti. Wangapi mmewahi kusikia kuna msemo unasema do not work hard, work smart?
Ni shule kidogo, tunaenda shule tunarudi pia huku mtaani, si ndio? Kimsingi tunatakiwa to work hard, but not hard only, but work smart. Okay. Kiswahili sio tunafanya kazi kwa miguvu tu, lakini pia tunafanya kazi kwa akili. Sawa? Hebu kwanza niulize swali kabla sijaenda mbele. Una simu yako smartphone, unaitumia kwa ajili ya nini? Mawasiliano, si ndio? Wangapi hapa ulikuwa na simu isiyo ya kupangusa, ulikuwa unaitumia kwa kazi zifuatazo: kumpigia mtu na kupigiwa, kutuma ujumbe na kupokea ujumbe. Basi. Wangapi? Na hivyo, asante sana. Na baada ya kupata simu ya kupangusa, ukaitumia kwa ajili ya kutuma ujumbe na kupokea ujumbe, kupiga simu masaa mengi, unacheka, double bando sijui nini. Umepiga simu na kupokea simu, baadaye ukaja ukaambiwa unaweza kutumia smartphone pia kwenda WhatsApp. Oh, niwekee WhatsApp. Ulipoweka WhatsApp ukaitumia kwa mambo ya nini? WhatsApp. Baadaye ukaanza kwenda Facebook, Instagram, YouTube, Twitter. Bas, labda kuna vingine Snapchat nini na kadhalika, lakini vyote ni hivyo hivyo. Lakini hujawahi kutumia na kutegemea kupokea M-Pesa kutoka kwenye simu yako, lakini sio kuingiza pesa. Lakini unajua kuwa smartphone unaweza kuingiza pesa pia, ila lazima hapa lazima hapa uwe smart. Ulimwengu wa sasa hivi umebadilika. Kuna kitu ambacho nataka tukiangalie kipindi hiki. Kama unaweza kupiga picha ukajiweka Facebook, umepiga tu picha moja hivi ukajiweka, ikapata likes hapo hapo, likes 200, ina maana wewe una uwezo wa kuingiza pesa kwa njia ya mtandao. Hiyo ni ishara. Kuna mwingine anaposti picha inapata likes mpaka 1500, 2000, 3000, watu wana tweet pale mpaka, lakini inaishia hapo tu. Sasa mimi nataka kukupa akili. Issue sio kupata likes nyingi tu. Issue ni kupata likes nyingi, lakini jinsi ya kugeuza zile likes 2000 ziwe pesa. Kama kuna watu 2000 wana like picha yako, ina maana wale ni wateja wako. Una wateja 2000. Hamna duka mjini lina wateja 2000 kwa siku. Kama unaweza kuposti unakula ugali, Watu wamekupenda tu, wana like, wana tweet, wana like, wana tweet, nigawie na mie tonge hilo. Wamefika 3500 baada ya kesho mchana ulipomaliza kutweet. Ina maana una uwezo wa kuingiza fedha. Tatizo ni kwamba kwa nini watu wengi wa namna hiyo ndio hawana kazi na hawana pesa? Naomba jibu. What's wrong? Naomba jibu hapo, naomba jibu kidogo.
Asante baba, nimesema wako tu ndani ya boksi, hawatoki na kuangalia kuna kitu gani nje ya boksi.
Wengi wa namna hiyo wanafikiri simu zimeumbwa kwa ajili ya kujiweka picha na watu kulike. Aliyetengeneza simu yuko very smart. Alikuwa anajua simu ni mambo yote. Sijui kama mnanisikia vizuri. Mtu kama huyo, kabla sijapokea jibu la mtu mwingine, niangalie hapo. Una simu yako, labda Samsung ya aina fulani, sio zile za mbele, au iPhone sio zile za mbele, lakini unaona mwingine ana simu ile ya mbele sana, unatamani simu yake, lakini kazi unayofanya wewe ni kupiga tu picha, kujiposti na kufanya mawasiliano, kupiga simu, basi mtu aone una simu ya kisasa, watu wa show. Lakini hujui kuwa kadri unavyopata simu ya mbele unatakiwa uwork smart zaidi. Tunakwama wapi? Mama ameongea kitu kizuri. Mwingine, wewe unataka kusemaje?
Baba, hapo tunavyoona ni kwamba ni hasa vijana tumekuwa tumetumia simu zetu vibaya pasipokuwa na elimu yani ya kutuingizia pesa. Yani tunakuta zile simu tunazitumia kuposti vitu ambavyo havituingizii pesa, bali sisi tunajikuta tunapoteza pesa nyingi. Basi hiyo ni inatokana na elimu tulikuwa hatuna. Tunashukuru sana baba kwa elimu ambayo leo hii unatuletea. Tunaamini kuwa inakwenda kutubadilisha watu wote siku hii ya leo. Asante baba.
Mwingine?
Ninachokiona hapo tatizo ni ule uwezo wa kufikiri na kutoa sababu, kwa sababu kama naweza kuiposti picha yangu binafsi ikapendwa, kumbe hata nikiposti kazi ninazojishughulisha nazo naweza nikapata wateja huko huko. Binafsi mimi imeshanisaidia kuposti baadhi ya kazi zangu na nikapata wateja kutoka mbali hivyo kwa kutumia simu. Yes.
Okay. Mwingine nataka kusikia kidogo kabla sijaendelea.
Mimi baba naweza nikasema hivi, ni kama tunavyokaa muda, yani tuna posti vitu au kucomment, watu wanao comment wanapoteza muda. Ule muda wangekuwa wanafanya kazi, na maana kwamba wangeingiza kipato cha hela. Kwa hiyo ninachosema, huo muda wa kucomment bila kuingiza chochote ni bora tungeufanyia kazi kuingiza hela. Ndio ule msemo uliosema the time is money.
Asante sana. Labda mmoja wa mwisho zaidi.
Na declare interest kwanza, mimi ni mwanazuoni wa CPA, Certified Public Accountants, japo sijamaliza.
Aha.
Watu wengi sana wanatafuta pesa, they know how to find money, lakini financial management, namna kucontrol pesa hawana. Mfano mzuri kama ulivyotuuliza baba, umetuuliza swali zuri sana, wangapi wenye smartphone? Hata hizi simu ndogo tu za shilingi 15,000 17. Kwa mfano, mtu ana simu ya 17,000, tuanze na huyu mwenye simu ya 17,000. Kwani mtaji wa biashara unaanza shilingi ngapi? Maana afu kwa tutega swali, nani mwenye anatamani mtaji wa milioni, anatamani mtaji wa milioni 10? Tukanyosha wengi, ukatupima akili kuona hao wana akili kiasi gani. Kumbe ile 17,000 ya simu ni mtaji. Kwani unashindwa kwenda Tengeru 17,000 ukanunua suruali zako ukaziuza ukapata 300,000?
Asante sana.
Mimi nisiongee sana baba, inatosha. Najua utamaliza, wewe ni dokta.
Asante sana.
Unajua, katika umri wangu sikupitwa na kitu chochote. Nimetia akili yangu na nia kutaka kutafiti vitu vyote vilivyopo sasa. In fact, kama mzazi unatakiwa kujua watoto wako wanacheza wapi, wanaenda wapi kucheza. You have to know wanaenda kuchezea wapi, ili uweze kujua namna ya kuwaelekeza maisha. Nimekuja kugundua watu wengi wanapoteza muda. Hata ukiangalia comment zingine wanazo comment na vitu wanavyopost haviingizi pesa kabisa maishani mwao. Lakini unaangalia kama mtu anaweza kuposti picha ikawa ikapata likes picha pale, hajatumia mtaji wa shilingi milioni 1. Hapa nikisema anayetaka mtaji wa milioni 1 wanaweza kunyosha wote. Lakini alipoposti ile picha hajatumia mtaji wa shilingi milioni 1 na imepata wateja 3,000 kwa masaa 24. Ina maana wewe ni star. Yaani mfanyabiashara mkubwa sana wa mtandaoni. Tatizo ni kwamba yourself. Yaani umejipoteza, hujui, hujijui. Issue ni kufanya zile likes 3,000 ziwe nini? Mimi naweka picha YouTube, kila mwezi madola kadhaa yanaingia kwenye account. Mimi nimelala, kuna dola zinaingia benki. Kwa nini? Kila anaye click na kuangalia mimi napokea pesa. Kwa nini? Kuna kazi hapa naifanya na kuna kamera pale inanirekodi na naongea vitu vyenye akili. Kwa hiyo mtu anataka kufanyaje? Kunisikiliza. Lakini naweza nikatumia pia, mwingine anaweza kusema nahitaji mtaji mkubwa ninunue kamera kubwa. Unaweza ukatumia simu yako ukafanyaje? Ukajirekodi. Kama kitu unachoongea ni sensible, kina maana, kinauza, hivyo hivyo ilivyo. Mtu akisikiliza, akiangalia, anasema huyu mtu ni kiboko. Sasa mtu ni kiboko wanaotaja hivyo ni watu wengi 5,000. Sasa pale ukiiweka ikawa pesa, baadaye unaweza kununua simu bora zaidi kwa lengo la kuwa iwe na kamera nzuri zaidi, na ukafanya kazi zako kama hivyo tu, ukawa unaingiza pesa. Na mimi naongea na nyinyi generation ya sasa, maana nyinyi ndio waombaomba pesa. Mnajua sana kutumia mitandao. Angalia vijana wamenyamaza. Nyamazeni, lakini mimi nitawapatia tu vizuri hapa. Lazima niwanyoshe vijana wangu. Kama unaweza ukavaa nguo gauni yako vizuri ukajipiga picha watu wakapenda, lazima utuambie una makusudi gani ya kupiga picha ya namna hiyo. Kama ni makusudi yanafaa kwenye jamii, weka tu, kila anaye kliki pesa ifanyeje? Sasa wewe unaweka tu, alafu kuna mtu mmoja alisema kwenye Biblia, alikuwa anafukuzwa kazi na tajiri, akasema, nyinyi wasomaji wa Biblia mnakumbuka alisemaje? Kuomba naona aibu, kuombaomba pesa, na kuiba Siwezi. Ila cha kufanya nitawaita watu wote niliowaandikia madeni, niwapunguzie madeni yao, ili nitakapotoka nikiwa kule uraiani, hawa watu wataniletea nini? Pesa. Fikiria hiyo akili, ali work smart. Jamaa ali work smart. Na huo mfano Yesu Kristo anautoa yeye. Kwani anatufundisha nini sasa Yesu? Wewe hata wewe ufikiria huyo ni Yesu anaongea huo mfano. Anataka kutufundisha nini? Tujiwekee akiba kwa mali ya Jamani, hilo neno ndo limeandikwa hivyo. Hebu litafute hilo neno ulisome. Litafute balozi pale. Maana limekuja ghafla, litafute hapo ulisome. Yesu Kristo anatoa huo mfano. Anautoa huo mfano. Kuna wengi wenu hapa kulima hamwezi, kutembea kuuza nguo barabarani hamwezi, kusukuma mkokoteni hamwezi. Sema ingine. Mbona siwasikii? Sauti zimeenda wapi? Kuomba kazi ya chuo kikuu au tuseme kazi ya UN, kisomo akija akisomi, lakini utakuta mtu kama huyo muda wote full time yuko hivi, angalia. Yaani anashika simu yake ili kila mtu. Wewe tuambie imeingia shilingi ngapi, acha mambo mbwembwe. Tunataka hela sisi. Ulimwengu wa sasa hivi ni nini? Pesa. Yaani tuambiane ukweli. Nilishawaambia mimi. Unajua kuna wakati fulani nilishawahi kuongea nikakuta watu wametweet, sijui ilikuwa ni YouTube, wamebonyeza, huyo anaongelea kuhusu pesa. Mtumishi wa Mungu anaongelea kuhusu pesa. Badala ya kuwafungua hapo hapo kuna video watu wamefunguliwa mpaka wamepona kansa. Haoni, kaona hicho kipande ana tweet. Hao ni wale huku hamna. Hiyo ndo kazi yangu, kuhakikisha watu wanakuwa wazima, wanapokea uponyaji, wanakuwa na afya, wanakuwa bora katika maisha na wanashika pesa. Nawaambia kweli, hata utumishi bila pesa hakuna kitu. Hakuna kitu, ni bure. Yesu alisimama pale kwenye ule mti akamshusha Zakayo, akaenda naye nyumbani. Unafikiri alienda naye kwa sababu alikuwa anampenda sana, kwa kuwa ni binadamu anataka kwenda mbinguni?
Kwa sababu alikuwa mtoza ushuru tajiri, alikuwa na pesa na briefcase za pesa nyumbani. Alipokwenda akampa chakula, alipokula akatoka akamwambia mzee, hii briefcase utaenda nayo Yerusalemu, imejaa hela. Yesu akacheka akamwambia, Yuda, kamata mzigo hapa tuondoke zetu. Keti. Pesa. Bila pesa jamani, hata mtu mume na mke hatuelewani. Msitudanganye. Mke atavumilia mara ya kwanza, ya pili, mwezi unamwambia huna, mwaka huna. Mwaka mwingine atasema hii kitu nafikiri ime expire. Ata figure out. Nyie mmeshanielewa. Maana hebu soma huo mstari wa Yesu Bwana aliongea.
Luka 16.
Yesu yuko very smart. Yaani Yesu alikuwa mbele ya technology kabisa. Hata ameizidi technology ya leo. Unajua leo hivi wangapi mnafahamu Bluetooth? Of course wote mtakuwa mnajua Bluetooth. Angalia, mmehamisha picha kwa Bluetooth. Si ndio mnajua Bluetooth? Bluetooth. Bluetooth, ili umhamishie mtu picha ni lazima na yeye afanyeje? Awashe. Unaona nyie mnajua. Lazima awashe Bluetooth. Yesu anasema mtu akimwangalia tu mwanamke na kumtamani au mwanaume na kumtamani bila hata connect cables, amekusha yani hujawasha, yeye hahitaji yule kuwasha Bluetooth, wewe uko huku tumewasha ya kwako, umesha zini naye. Yesu alikuwa mbele ya wakati. Mbele ya nini? Wakati. Hebu soma ule mstari. Ehe.
Luka 16 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake.
Ndio.
Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake kila mmoja, akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe
Katika kizazi chao
huwa na busara kuliko wana wa nuru.
wana wa nuru mnakwama wapi? Tunakwama wapi wana wa nuru? Kwa nini mpaka Yesu anatoa mifano namna hii, anatuingiza kwenye maneno kama haya? Yaani wana wa nuru wanajua kukesha na kuomba tu, wakati kuna watu wanajua kubadilisha story ya kitu wakaingiza nini? Pesa. Malizia.
Mstari wa 9. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali.
Naomba urudie mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Sikiliza kila mtu.
Nami nawaambia,
Nani anasema nami nawaambia wewe?
jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele.
Ili Hii ina maana Yesu hapa anaongea, you can never be broke another day. Huwezi kuishiwa pesa hata siku moja, kwa sababu utegemei source ya income hii, chanzo cha mapato hiki. Amesema jifanyieni,
Jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu.
Jifanyieni rafiki, yani vyanzo mbali mali ya udhalimu, kwa maana mali hii inapita, tunayo tu, hatulikuta duniani, tunaiacha. Malizia.
Mstari wa 10. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Mstari wa 11. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli?
Yes. Na hilo ndo neno mlikumbuke wana partner kipindi hiki katika somo hili ninalofundisha la nje ya box. Hilo neno mlikumbuke. Asante. Sasa nataka niwape mfano hapa napoenda mwishoni mwishoni. Kwanza nataka niwaambie aliyetengeneza simu alikuwa smart. Aliona mbele. Ila sisi tulipozipokea simu tulijua ni za mawasiliano. Tulipogundua zinapiga picha tukajua ni simu za kujipiga. Tulipojua zinaenda Facebook tukajua hizi ni simu tunaenda Facebook. Maana hata mamangu mzazi bibi kule naye yuko Facebook na ananiangalia saizi. Mjanja hakosi ibada, ananiangalia kwenye application. Tena application bibi wa miaka ile 70 tayari anaweza kwenda na wakati. Utamwambiaje yule kapitwa na wakati? Atakayekuwa amepitwa na wakati ni wewe kijana ambaye unatumia simu kwa mambo yale yale bibi anayoyatumia. Sijui kama mmenielewa. Mimi ni mtu nimeenda na technology kwa miaka mingi. Nadhani Arusha hii, maana wakati naanza nimeleta kompyuta ya kwanza mwaka, kompyuta ya Apple ina tumbo nyuma, mwaka 95, ina tumbo kwa nyuma hivi, chogo, zile kompyuta za chogo zile, lakini ya Apple walikuwa hawana hizi za nini, ndio ile ilikuwa teknolojia wakati huo, mimi ndio nimeileta ile, naitumia ile, ina tumbo kwa nyuma ile. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kutoa kompyuta kwa mkuu wa wilaya hapa Arusha, mkuu wa wilaya hii ya Arusha. Walikuwa hawana kompyuta, walikuwa wanatumia zile mashine za typewriter. Mnakumbuka? Ndani ya box, ndani ya box, ndani ya box, nje ya box kompyuta. Mouse ile unashika nje ya box. Sasa nje ya box zaidi ni namna inavyoweza kutuletea nini? Pesa. Vijana, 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 vijana.
Sisi hapa tungekuwa na pesa, vijana mngekuwa mnaingiza hela kwa njia ya mtandao kila siku. Hakuna kijana angekosa hela hapa, hata ya kutoa sadaka, hata ya kumlipia mtu nauli, hakuna kijana angekosa. Vijana mnashinda YouTube. Mnafanya nini kule YouTube? Wangapi wameshawahi kwenda YouTube? Kwa kazi yoyote iliyokupeleka wewe nyosha. Ulienda kufanya nini? Okay, tuachie. Tuachie. Ungeweza kujifunza kuwa kila kitu ulichoclick YouTube mtu mwingine aliingiziwa nini? Pesa. Yeye wakati amelala, unapoclick kitu chake yeye anaingiza pesa. Hiyo ni akili. Hiyo ni akili smart. Kwa nini wewe usifanye hivyo? Kuna wengine hapa ni wachekeshaji. Watu sasa hivi wana stress sasa hivi. Na hii mambo ya corona iliyopita. Watu sasa hivi wana stress. Mtu anataka kucheka tu, yani aone kichekesho kimoja acheke. Kwa nini usiweke kichekesho fulani na unajua kuchekesha? Weka YouTube, watu kila saa wana click kinaenda viral. Watu wanacheka, wewe unaingiza nini? Lakini unacheka, unamchekesha mtoto wako, unamchekesha rafiki yako, kwisha. Kuna wengine hapa bibi zenu wanaongea Viswahili ambavyo vimechanganyika na kilugha mpaka ukisikiliza mtu anacheka. Unamwambia bibi, tuingie ubia. Mimi nakurekodi kwa simu yangu. Hebu ongea hii, alafu hela ikiingia mimi nakuletea na wewe hapa 20,000. Watu wana stress sasa hivi. Kila mtu anataka kuangalia kitu cha kucheka. Kwa nini wewe usi aingia akilini unaketi hapa huna sadaka ya kwa Mungu wakati amekupa nini? Aingia akilini. Haingii akilini. Haya maneno naongea leo kwa sababu ni utangulizi, nagusa vitu vingi vingi kwa pamoja, sawa? Ila mbele vitakuwa defined zaidi. Kwa leo nagusa vitu vingi vingi, na hasa vijana. Vijana mna nguvu. Biblia inawataja kama vijana mna nguvu. Mnakwama wapi? Hivi unajua sasa hivi kama mama yoyote tu hapa angekuwa ana shida 10,000 20, hutakiwi kumnyokea mtu mzima, mnyokee kijana tu. Mwambie mwanangu nisaidie 10,000. Anatoa tu, anafanyaje? Anakupa. Kwa sababu vijana wanapaswa kujua pesa ziko wapi. Hivi naomba niangalie, nitaka niwaulize swali. Ulishajua kwamba kuna websites ambazo zipo duniani ambazo zenyewe wewe kwa kuangalia video wewe unapokea pesa? Yaani wewe ukishinda tu unaangalia video YouTube, wewe unapata fedha. Wewe yule anaingiza na wewe unafanyaje? Hampo. Wangapi walijua hiyo? Angalia, ni mmoja. Angalia. Angalia. Angalia, ni mmoja tu anajua kwamba kwa kuangalia video na huku wawili, kwa kuangalia video wewe unaingiza pesa. Literally wewe unaingiza pesa. Utaketi uniambie huna hela. Na hela yenyewe unayoingiza ni kuanzia $100 mpaka 500 kwa siku.
If you have all the time in the world ya kulala nyumbani mchana, kwa nini usifanye kazi kama hizo? Hapa ni watu wachache wamenielewa, lakini ninayo imani katika wanaonielewa na watakaorudia kusikiliza somo hili watatoka wengine. Ninayo imani kabisa kuna kitu kinaingia kwa watu. Kama mimi kwa umri huu nimejifunza vitu hivi, wewe unaweza. Hata wewe mwenye umri kama wa kwangu unaweza pia kuingiza pesa. Wangapi wameona kuna mtu anataka kuuza labda nguo, ana kinoa chake anaweka nyuma kwenye gari, anatembeza, anauza. Huyo hakodi nyumba, chumba au nini nini nini, anauza. Si mmeona hiyo eh? Lakini ngoja niwaambie, sasa hivi unaweza kuuza kwenye simu tu. Yaani simu hii inakuwa ni mambo yote. Unapofikiria unataka mtaji wa kukodi jengo ofisi, umenisikia? Eh? Kukodi nini? Eh? Ofisi, ulipe kila mwezi 300,000 kwa miezi 6, uweke frame nini zile furniture zake ndani, ufungue ofisi, sijui ufanye nini, ushapoteza milioni 10, bado hujaweka bidhaa. Baadaye kodi imefanyaje? Ungeishauza vile vitu kwenye simu. Simu unacheki mambo ya benki, unaweza kuingiza fedha, unaweza kulipa fedha, kila kitu. Mpaka nguo yako ulionunua kama uitaki unaweza kuiuza pia. Ikiwa tuna upya hivi, kuna watu hapa wamenielewa. Na ninatamka kwa matamko haya, maana haya maneno hayaji bure, kuna mtu yamemkusudia. Kwa sababu elimu ya sasa hivi, kabla sijamaliza hili tamko, elimu ya sasa hivi mnayopata, na huu ni unabii, miaka inayokuja sio watu wote mtapata ajira. Elimu zote mnazosoma ni kwa ajili ya kujua kusoma na kuandika na akili, exposure. Basi wachache watapata kazi serikalini, wengine ni masuala ya technology. Basi ninatamka wale ambao wamenielewa na watanielewa, na ufunuo huu utaingia ndani yao. Inawezekana sasa hivi bado unatatanika kidogo kupata kuelewa, kwa sababu kitu kigumu kinatafutwa. Inawezekana unatatanika, lakini Roho wa Mungu atakurahisishia, atakuwekea wepesi wa kutoboza kufikia kitu nilichokuwa nakiongea hapa. Kuna pesa naziona katika ulimwengu wa roho zimezagaa tu mahali, zimekaa tu, zinatafuta mtu anayeweza kuziita. Zinatafuta mtu anayeweza kuziita. Natamka mtu huyo awe ni wewe. Kuwe na uwezekano wa kuziita fedha, Kuwe na njia mbalimbali, sources mbalimbali, vyanzo mbalimbali vya mapato yako, na iwe kwako. Amen. Wangapi mmewahi kusikia mstari wa Biblia unaosema nilikupanda ukiwa tu mzabibu mzuri, tokeaje wewe kuwa mzabibu mwitu? Mmewahi kusikia mstari huu? Hebu tutafakari kidogo. Mimi Mungu aliponipa wito wa kukufungua wewe hapa katika hii huduma ni ili uwe productive, uweze kuingiza fedha kwenye maisha yako. Lakini endapo nimekufungua hivi kweli unataka kuwa padri kweli? Tutakuwa wote mapadri kweli? Basi kama umekubali kuwa padri, basi mimi naomba nirudi nichukue nafasi yako, niondoke kuwa padri. Mimi nisiwe padri wa namna hii. Mimi sasa nirudi kwenye nafasi yako. Si mmenielewa ninavyoongea? Si ni Kiswahili tu. Mungu alipokuleta kwenye hii huduma ni ili nguvu ya Mungu ikurahisishie uweze kupokea, maana upako kazi yake ni kusimplify, kurahisisha. Ili ikurahisishie kila unaloliwaza lipite, kila unaloliplan, pangilia mipango iende, kila unachofikiria kufanya kiwe mafanikio. Lakini baada ya kukaa muda mrefu umegeuka kuwa sister, mtawa. Sasa wote tukifanya kazi moja, mwingine kazi nyingine nani atafanya? Ndio matokeo yake tumejaza watu kanisani ambao hawana pesa. Na matokeo yake ukiendelea kukaa kwa namna hiyo itakuwa kila kitu sasa unamwangalia baba. Baba sijui ataninyoshea mkono saa ngapi na mimi nibariki kama alivyombariki yule. Umebariki wengi, nibariki na mimi. Baba anakutamkia mambo, wengine wanavuna, wanakwenda wanapokea. Wewe unangoja tena baba akishapokea ya kwake, malizia, maana unajua akuletee. Hapo hapo una smartphone. Juzi nilikuwa naangalia kwenye mastore yangu yote, nikakuta nina vitu vingi vya mamilioni ya hela ambavyo nilinunuaga miaka mingi, vya studio, vya nini, vipya vingine vimekaa vitumiki. Nikasema hivi vitu vyote si vya kupiga picha hivi, nifungue website ya kuuza hivi vitu. Yaani ni vitu I think vitakuwa zaidi ya milioni 500. Vimekaa tu, vitu smart vidogo vidogo tu vimekaa tu. Yaani nilinunuaga vimekaa tu. Angalia, mimi kwa sababu sio kazi yangu hiyo, mimi kazi yangu ni hii hapa nilivyosimama hapa ndo nimefungiwa kamba mguuni hapa na Yesu. Hii ndo kazi yangu mimi kukusaidia wewe. Sasa na wewe unataka tuje tufungwe wote kamba hapa. Narudisha ule ufahamu wako.
Ujitambue, ujitambue. Narudisha hali ya kujitambua ndani yako, ili kusudi uweze kuingia kwenye kusudi kamili la Mungu la kuvuna fedha. Pokea. Sasa nataka nimalizie mambo machache hapa kidogo, tuyaangalie wakati namaliza. Nataka nikuonyeshe tofauti ya mambo ya zamani na sasa, yaani ndani ya box na nje ya box. Kwa leo tutamalizia tu pale, inatosha. Zamani kulikuwa na kitu kinaitwa mikutano ya Injili. Kulikuwa na magazeti ya Injili. Kulikuwa na radio na TV za Injili, bado zipo. Mahubiri na mafundisho ya neno la Mungu bado yapo. Nyimbo za Injili bado zipo. Mfumo wa ibada bado mifumo ipo. Lakini hivi unajua kitu kimoja kilichotokea sasa hivi kwa maisha ya sasa ya nje ya box? Kwa nini mikutano mingi ya Injili sasa hivi haina watu wengi? Kila mtu ni mhubiri sasa hivi. Kila mtu anaweza kupost kitu kwenye Facebook, anahubiri neno la Mungu. Sikiliza, yuko live, kila mtu anabonyeza simu yake anaingia live. Na watu wanafanyaje? Wanamwangalia, wanasema sema tupone. Hamjaona? Radio kama hii ya kwetu. Wakati naanzisha haya maono yalikuwa ni kwa ajili ya kufikia watu wengi, si ndio? Lakini sasa hivi nani anaweza kununua radio? Zamani kila mtu ananunua radio, wanayo, anatembea na kiredio kidogo. Sasa hivi kila mtu ana simu yake, anaweza kusikiliza kwa njia ya simu. Lakini pia kuna vitu vingi vya kuangalia kwenye nini? Simu. Muda wake unaweza ukapotea mahali pengine kabla hajarudi kusikiliza TV au radio. Sasa hivi kuna wahubiri mamilioni. Kwa hiyo unaona malengo ya ndani ya box yanageuka sasa, uanze kwenda nje ya box. Tofauti na sasa, teknolojia imekuwa kubwa. Nakumbuka wakati rais wa nchi hii kipindi kile alikuwa Mkapa nadhani. Nakumbuka aliruhusu kompyuta zisilipiwe ushuru. Si kama miaka hii bado zinalipiwa, lakini kipindi kile alitangaza kabisa vijana, maana Mkapa alikuwa anapenda mambo ya teknolojia sana. Akasema kompyuta zote vijana wanazoingiza nini zisilipiwe ushuru ili vijana wetu wafanyeje? Wajifunze. Leo vijana wamejifunza kweli, lakini zinawaingizia pesa. Sasa mimi nataka ninyi mlioko hapa muwe chachu ya kuanza kulifikiri hili mara mia. Zamani ungeweza kusikia waandishi wa habari, watangazaji, maripota, lakini sasa hivi kila mtu ni mtangazaji, kila mtu ni mwandishi wa habari kwenye vyombo vya nini, kwenye mitandao ya nini, ya kijamii, Facebook, Instagram, YouTube, WhatsApp, Twitter, kuna application za simu pia. Kila mtu sasa ni mtangazaji, kila mtu ni mwandishi wa habari, kila mtu ni reporter.
Ajali ikitokea mahali kila mtu anafanyaje? Piga picha, anaipost hapo hapo. Zamani watu kama hao sisi tulikuwa tuna, zamani kuna kitu kilikuwa kinaitwa Shihata, Shirika la Habari la Taifa. Sijui kama bado lipo, maana mambo yashakuwa nje ya box siku hizi. Kwa hiyo zamani sisi tukiwa wadogo mashuleni, kila mtu mwenye kufanya fanya vitu vya kwenda, unajua kuna jambo limetokea, hey, sijui nini, huyo tulikuwa tunamuita Shihata. Anasema usiongee, yule pale ni Shihata. Siku hizi wanaitwa mashilawadu. Angalia, mmecheka wote, mmejua ni kitu gani. Hamna mtu hapa hajaangalia Shilawadu. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Haki nilikuwa sijui, nikasema Shilawadu ni kitu gani? Wakanambia baba, ile inaitwa shirika la wambea duniani. Nikasema wacha. Yaani sisi tunaangalia namna ya kuboresha ufalme, kuna shirika la wambea. Sasa mama, tutafanya nini ufalme wa Mungu tuwe na vitu ambavyo vitawavutia watu na sisi? Hebu angalia vichwa vyote vijana mmekaa hapa, mko creators. Mtafanya nini? Nawauliza hili swali, mtafanya nini? Mtafanya nini ili muingize pesa? Hapa unaweza ukasema kila mtu amechukua nafasi nzuri nzuri zote, kila watu wameshachukua. Hakuna, bado kuna nafasi moja kwa ajili yako haijajulikana duniani. Bado ipo. Bado ipo moja kwa ajili yako, ukitoka nayo hiyo ni ya kwako, yani kila mtu atatamani kujua ulifikaje hapo. Bado ipo. There's still a chance for you. Mimi nilipoanza kuwa nabii, watu wakafikiri GeorDavie ameshakuwa nabii basi, yani tayari, yani sasa kachukua nafasi ile ya muhimu, basi sasa sisi wengine hapana, si bado wengine nimewazaa wengi wanaendelea kutumika. Ipo nafasi moja kwa ajili yako. Hivi kwa mfano wewe ukiamka usikie watu mashilawadu wanaongea au watu wa kwenye magazeti wanaongea kwamba GeorDavie aimba wimbo wa Jeje, utaangalia hiyo kitu, utataka kuklike? Jibu wewe. Utataka kukliki kujua? Maana nyinyi pakisha click here, hapo hapo kila mtu ukikliki, kumbe GeorDavie anaimba je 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 wajua unataka kwenda mbinguni, eh? Kumbe wimbo wenyewe ndio huu. Lakini unaona aliyeandika ametumia title tofauti ili anawaza hawa watu mtawahitaji waingie hapo wa click ili niingize nini? Kwa sababu kwa kukliki tu basi. Wangapi hapo wanalipwa na YouTube kila mwezi? 2, 3. Hema zima ni watu watatu tu na mimi wanne. Maelfu ya watu, ni watu wanne tunalipwa na YouTube. Mimi ndo ni subscriber wengi kuliko hawa, lakini by default, sababu bado naenda mdogo mdogo, na viewer zaidi ya milioni 3. Zaidi ya milioni 3. Hii miezi mitatu kila mtu afanye plan ya kuongeza pato kupitia simu, na nitataka taarifa, narudia, Mimi sihubiri bure hapa. Nitataka ripoti. Sifundishi bure. Nitataka ripoti. Wale waliofaulu wanavuna, hata kama huanzi kuvuna fedha sasa, lakini umeanza mchakato, sawa, wa kuelekea huko kupitia simu yako. Najua utafika tu. Najua kufika ni lazima utafika. Kama nia ipo, najua kufika ni lazima utafika. Kwa siku ya leo nataka tuishie hapa.